Majibu ya serikali yamejikita kwenye mfuko mmoja tu ambao ni asilimia 10 ya mapato ya halmashauri, lakini serikali ina mifuko zaidi ya 45 ya kuondoa umaskini. Je, haioni sasa ni wakati mwafaka wa kuanza kuwakopesha wanafunzi kwa kutumia dhamana ya vyeti vyao ambavyo wamevipata vya kitaaluma ili kuondoa hili tatizo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali dogo la Mheshimiwa Rashid Shangazi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza Mheshimiwa Shangazi amezungumza swala la vyeti, na mwanafunzi akishapata cheti haitwi tena mwanafunzi, anaitwa mhitimu. Kwa hiyo naomba nifanyie marekebisho hapo, namna gani wahitimu wetu sasa wanaweza kutumia vyeti vyao kuweza kupata ku access hiyo mikopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tuchukue ushauri wa Mheshimiwa Shangazi, twende tukafanyie kazi, tufanyie tathmini ya kina, kwa sababu sasa ni swala mtambuka, sio swala la Wizara ya Elimu peke yake. Hapa itaingia Wizara ya Fedha, lakini Wizara ya Vijana na wizara nyingine ambazo zinashughulika na mambo ya vijana na mikopo kwa ujumla. Kwa hiyo naomba tuchukue ushauri wa Mheshimiwa mbunge, twende tukafanyie tathmini ya kina, tuweze kuangalia je, hivi vyeti vinaweza vikatumika kama bondi ya kuwapatia mikopo vijana wetu.
Mheshimiwa Nusrat Hanje.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kuwa kanda ya kati hususan mkoa wa Singida na Dodoma ni miongoni mwa mikoa ambayo ni ya kimkakati hususan kwenye zao la alizeti ikiwemo mkoa wa kwako Mheshimiwa Naibu Waziri. Je, serikali haioni haja ya kuhakikisha kwamba sasa tunapata chuo cha kilimo kwenye kanda ya kati kuhakikisha kwamba fedha zinazotengwa na serikali zinakuwa na tija?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Nusrat Hanje, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, vyuo vyetu vya kilimo vimegawanywa katika kanda na kanda ya kati pia na yenyewe inapata huduma kupitia vyuo hivi, lakini sambamba na hizo tunazo taasisi mbalimbali ambazo zinafanya kazi katika mkoa wetu wa Dodoma pamoja na Singida, ambazo lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo wa wakulima wetu kulima kilimo cha alizeti kwa tija. Nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge ya kwamba tumezingatia sana ikolojia ya Dodoma na Singida na tumeweka nguvu ya kutosha kuhakikisha wakulima wetu wanapata elimu ya kutosha juu ya kilimo cha alizeti, na mwisho wa siku tuondoe tatizo la upungufu wa chakula wa mafuta ambao tunao hapa nchini.
Asante sana Mheshimiwa kwa majibu ya maswali hayo ya wabunge. Nakushukuru sana.